Furaha iliyoonyeshwa na 50 Cent katika matatizo anayopitia hivi sasa star muziki Sean Diddy Combs huenda ikachochewa na wivu wa kimapenzi baada ya Combs kushutumiwa kwa kumlipa ex wa 50 Cent kwa kutoa huduma za ngono. Dunia ilipokea kwa mshtuko mkubwa sakata zima la rapa P Diddy pindi ambapo nyumba zake zilizopo jijini Miami na Los Angeles zilipovamiwa na maafisa wa usalama mwanzoni mwa wiki hii kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea wa biashara za ngono anazoshutumiwa kufanya. Sakata zima lilichangamka zaidi baada ya maoni ya rapa 50 Cent kumtupia maneno ya kejeli kwenye mitandao ya kijamii, na of course jambo hili lilienda viral ambapo 50 Cent alionyesha kucomment kwenye peji mbalimbali mitandaoni zikionyesha kufurahishwa kwake kwa kitendo cha rapa Diddy kupatwa na matatizo. Mapema hii leo mapya haya yaliibuka kuwa Combs mwenye umri wa miaka 54 ametuhumiwa kumlipa mshahara wa kila mwezi baby mama wa 50 Cent aitwaye Daphne kwa ajili ya kutoa huduma za ngono. Yote haya yaliandikwa katika nyaraka za kesi za mashtaka yaliyofunguliwa na aliyekuwa producer wa P Diddy Rodney Jones akidai kuwa ex wake 50 Cent alikuwa mfanyakazi wake Diddy na alikuwa akitoa huduma hizo. Mashtaka hayo yameandikwa katika nyaraka zenye kurasa 73 iliyowasilishwa na Rodney Jones, mmoja wa maproducer wa Sean Diddy Combs, ambaye anadai kuwa Combs alikuwa akimpapasa na kumgusa mara kwa mara bila kumwomba ridhaa yake, na alimtuhumu kwa unyanyasaji wa kijinsia na kuomba fidia ya dola milioni 50 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 77, akiongeza kwamba aliamriwa kufanya ngono na wafanyakazi wa huduma hizo mbele ya Star Diddy na kusema ana ushahidi wa video zinazoonyesha mambo yote anayofanya P Diddy Combs katika mwaka 2022 na 2023, na pia alidai kuwa wasichana wadogo walihusishwa na biashara hiyo ya ngono. Aliongeza kuwa wafanyakazi wanne wa Combs walipewa jukumu la kuwalipa wafanyabiashara wengi wa ngono pesa taslim, lakini katika kifungu kimoja cha kushangaza, kijana huyo alidai kuwa Yung Miami na Daphne Joy walilipwa ada ya kila mwezi kufanya kazi kama watoa huduma za ngono katika biashara ya Combs na kupokea malipo kupitia pesa mitandaoni, huku Yung Miami pia akihusishwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya aina ya pink cocaine. Daphne Joy mwenye umri wa miaka 37 ambaye ni mzaliwa wa Philippines alijipatia umaarufu kutokana na kuigiza kwenye movie iitwayo Pirates of the Caribbean na alianza mahusiano na 50 Cent Jackson mwaka 2011 na mtoto wao wa kiume alizaliwa Septemba mwaka 2012. Sakata hili bado ni zito. Mimi ni Gina TZA. Don't forget to leave your comment behind.